You're bombing like a bomb with Giant Man.
Dr. Dre ni producer mkongwe ambaye ana impact kubwa sana kwenye maisha ya kimuziki upande wa game ya rap kwa nchini Marekani na ulimwenguni kiujumla, lakini kuna hili ambalo ameliweka wazi na kuweza kuwashangaza watu wengi, hasa kuthibitisha kuwa alikataa kufanya kazi kama mtayarishaji wa muziki na wasanii wakubwa Michael Jackson, Stevie Wonder pamoja na Prince. Dr. Dre ameyasema haya kupitia season nyingine mpya ya Kevin Hart itwayo Heart to Heart, na hii ni conversation ambayo Kevin Hart huwa anahusika pamoja na mastaa mbalimbali, and this time alikuwa na Dr. Dre ambaye kwenye conversation hii akasema kuwa walimwomba afanye kazi na mastaa wakubwa. Mfano, mwaka 2001 alikataa mwaliko wa pamoja kati yake pamoja na Michael Jackson ambaye alimtaka afanye kazi kwa pamoja, lakini alikataa na kueleza kuwa sio yeye tu Stevie Wonder, lakini pia Prince. Utafahamu Michael Jackson pamoja na Prince wote ni marehemu kwa sasa, lakini enza wao walipohitaji kufanya naye kazi alikataa na kuweka wazi kuwa hakuwa na kitu kipya cha kuwapatia watu hao, kwani tayari kwenye maisha yake enzi ambazo anajitafuta ama mpaka kuwa mtayarishaji mkubwa wa kimuziki, tayari alikuwa akiwasikia watu hao yani wakifanya vizuri kwenye game la kimuziki, na lengo lake kubwa alikuwa akihitaji kufanya na watu ambao ni wasanii wapya ama kutoa mchango kwa msanii fulani from the scratch mpaka kuwa msanii mkubwa, na sio kufanya kazi na watu ambao tayari wana impact kwenye muziki. Dr. Dre kwenye conversation hii ametilia msisitizo kuwa hakuwa na chochote kipya cha kuwapatia watu hao pale ambapo walihitaji ama walimtaka yeye afanye nao kazi, kwani wana mengi ambayo tayari walikuwa wamekwisha kuyafanya, tofauti na vile ambavyo angefanya hivyo kwa msanii mpya ama msanii ambaye tayari amekwisha kufanya naye kazi mara kwa mara. Hii hapa ni SnS Management. Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.